Now, Maina Njenga, who once led the notorious Mungiki sect, is in the process of transforming his image from a violent criminal to a peace activist. He abandoned the outlawed group after facing several legal troubles and found refuge in the church. He then joined politics and aligned himself with Raila Odinga ahead of 2024. Njenga is campaigning for peace and harmony in the nation. He has established a new organization called Hope International, which seeks to foster peace and unity among Kenyans. Njenga, who spoke to my colleague Ode Francis, rejects his past and wants to be seen as a peacemaker. He also urged the government to rethink the privatization of Mwea rice, which he says is a vital cash crop for his community. Here is a snippet of the conversation that will be coming your way on our evening bulletins.
Ni vizuri vile wanasema wanatafuta watu wa Mungiki, na mimi nilitoka huko zamani, so wanaweza kukuzana na watu wa Mungiki, lakini sioni kama kuna kitu kama hicho. Wao ni watu ambao wanataka kupea vijana jina ambao ni la zamani ili wapate ile njia ya kupigana na vijana. Na hii propaganda yote inatoka kwa sehemu moja ambaye hii ni vita hii ni vita ambaye ya umaarufu ya mlimo wa Kenya. Hata hii bangi unaona watu wanashikwa, wanawekewa bangi, wanawekewa sijui bunduki nini. Hiyo yote ni kipindi. Na hizo hawa maaskari wote wanapangwa na mtu ambaye yuko na anajulikana. Na yeye ndio alianza hii vita yote. Sasa amegeuza mkutano wetu, anaita mkutano wa Mungiki. Hii mikutano ambayo tulikuwa tumetangaza hapo itakuwa ikifanyika 31st. Tulisema mikutano itakuwa, kuna mkutano utakuwa Kabiruini, na pia tumeongea na wazee ambao ni Kikuyu Council of Elders na vijana na wazee wote, tukasema ya kwamba mikutano itakuwa kote kote mkoa wa Kati, na pia 47 counties zote kutakuwa na mikutano kuongelea amani. Juzi nimepata mwaliko hata wa diaspora ili tuende tuongee maneno ya amani.
All right, that